Natumai haujambo kabisa. Ni usiku wa siku nyingine. Naitwa Ahmed Abdallah, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Nipo hapa kukujuza tu kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo, tukianzia hapa hapa Tanzania. Mabingwa wa kihistoria wa Tanzania Yanga wameendeleza wimbi la ushindi katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu huu baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya JKT Tanzania kwenye mchezo uliopigwa katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Yanga ambao wanaheshimu kila timu wanakutana nayo kwenye ligi waliingia kwenye mchezo huo wakiwa na dhamira ya kuvuna alama tatu, ambapo iliwachukua dakika 20 tu kuandika bao la kwanza lililofungwa na mshambuliaji Heritier Makambo na kudumu hadi kipindi cha kwanza kinamalizika. Kipindi cha pili Yanga waliongeza kasi ya mashambulizi langoni mwa JKT Tanzania na kufanikiwa kupata bao la pili lililofungwa na Mrisho Ngassa, wakati Ibrahim Ajibu akihitimisha karamu ya mabao kwa Yanga baada ya kufunga goli la tatu kwa mkwaju wa penati. Kwa matokeo hayo, Yanga imepaa hadi kileleni kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kufikisha alama 35 ikiwa imeshuka dimbani mara 13. Kwa sasa twende kwa Ahmed Ali akiwa na Gifti Macha kuzungumzia mchezo huo.
Asante Ahmed Abdallah Wajna, na niko na Gifti Macha. Bana Gifti Macha, tumeshuhudia Yanga kwenye TPL ikiendeleza moto dhidi ya JKT Tanzania. Ubora wa Yanga leo hii ulikuwa wapi?
Ni hasa kwenye eneo lao la mwisho, eneo la ushambuliaji wamekuwa ni washapu kwenye kuzitumia nafasi ambazo wamezitengeneza. Heritier Makambo akiwa kwenye kiwango bora, anaweza kusema kwenye mechi ya leo, nafasi ambayo ametumia madhaifu ambayo wameyafanya JKT akaweza kufunga goli la kwanza, lakini pia ametengeneza goli la pili. Kwa hiyo Yanga hawakutengeneza nafasi nyingi sana kama ambavyo wametengeneza JKT, lakini wao walikuwa na ufanisi mkubwa kuzitumia nafasi ambazo wamezipata na uimara wa mchezaji mmoja mmoja, naweza nikasema ni kitu kingine ambacho kimewabeba na ni ushindi ambao bila shaka wamestahili, hasa ikizingatia kwamba JKT wao hawakucheza kwenye hali ya kupevuka, kwa maana ya kwamba kwa tabia ya kama ambavyo zinacheza timu nyingine kubwa.
JKT ni moja kati ya timu ngumu sana. Leo wamelegea wapi? Wako nafasi 7 kwenye msimamo wa ligi kuu, hawajawahi kufungwa magoli matatu kwenye mechi zote 14 ambazo wamecheza. Shida yao ilikuwa wapi leo wao?
Shida yao leo wamecheza kwenye approach tofauti na ambayo wamekuwa wakitumia kwenye mechi nyingine. Mechi nyingine wamekuwa ni watu ambao wanazuia sana na kwa nidhamu kubwa, lakini leo walicheza mchezo wa kufunguka. Nadhani walitazama Yanga wakaona ni timu ambayo kama watacheza kwa kufunguka wanaweza wakapata matokeo, lakini imewasaidia, lakini wamekosa watu wa kufunga. Kama wangepata watu wa kufunga, pengine kwenda mpaka half time wao wangekuwa ndo wanaongoza 3-1 na mechi ingekuwa labda imeishia hapo.
Yanga wamesogea kileleni wakishusha Azam FC. Unaiona Yanga ikidumu hapo?
Ya, wana kazi ya kuendelea kufanya kwa sababu unapokuwa juu kazi nayo ndio inakuwa ngumu zaidi. Lakini pia Azam FC na Simba wana kazi kubwa pia ya kufanya kujaribu kuishusha. Kwa Yanga wao kitu kikubwa ambacho wamekifanya msimu huu ni kushinda mechi zao bila kuangalia wengine wanafanya nini. Kama wataendelea na tabia hiyo, pengine wanaweza wakadumu hapo kwa muda mrefu zaidi, na hata mwaka utakapobadilika wanawezekana wakawepo kwenye eneo hilo na kuzidisha ushindani ule wa ubingwa kwa msimu huu.
Asante Gifti Macha, na moja kwa moja kwako Ahmed Abdallah kuendelea na mshike mshike viwanjani.
Shukran Wajina. Wakati huo huo, wanachama na mashabiki wa Yanga nyanda za juu kusini wamefanya mkutano mjini Mafinga mkoani Iringa na kujadili mambo mbalimbali yanayohusu klabu hiyo, ikiwemo baadhi ya wanachama kutoka Mbeya na Dar es Salaam wanaonekana kuisaliti na kuwasema vibaya viongozi wa Yanga wa matawi. Zura Zuheri kutoka Iringa ana taarifa zaidi.
Mkoa wa Iringa ndio ulikuwa mwenyeji wa mkutano huo uliofanyika mjini Mafinga na kuhudhuriwa na viongozi wa matawi ya Yanga kutoka mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini. Na hapa mwenyekiti wa matawi ya Yanga kanda ya Nyanda za Juu Kusini akataja changamoto zinazowakabili.
Pamoja na mazuri yote, lazima kuwe na changamoto nilizopata au tulizopata kama kanda. Moja, kubezwa na kutukanwa sana na wanayanga wenzetu ambao mpaka sasa sijui kundi lao ni wanahitaji nini au dhamira yao ni nini, ambao ni kikundi cha watu wasiozidi 15 ambao wapo Mbeya mjini, baadhi ya wapo, wengine wapo Dar es Salaam, ambao sio muda mrefu nitakabidhi majina yao makao makuu ili kamati ya nidhamu ifanye kazi yake.
Mgeni rasmi katika mkutano huo amewataka wanachama na mashabiki wa Yanga kuacha migogoro Huku akiwataka wanachama hao kutumia vizuri mitandao ya kijamii badala ya kukaa na kuwasema vibaya viongozi wao.
Tujiepushe na migogoro isiyokuwa na tija katikati yetu. Tubaki kuwa wanachama wenye kuipenda Yanga yetu, yenye kutaka maendeleo na viongozi bora, sio bora kiongozi. Hata kama mimi nakwenda naiumbisha Yanga, natakiwa niondoke. Na wewe usiambue Siza aondoke eti kwa sababu ya grupu limesema. Hilo grupu limeifaidisha nini Yanga? Kwenye grupu ukiangalia wanaotukana, grupu lina watu 300, wanazungumza watu 4. Na ukimuuliza kadi yake ya Yanga hana. Wewe ukishamuona mtu anamchambua kiongozi kwenye grupu ujue ana matatizo.
Kutoka mjini Mafinga mkoani Iringa, Zuhura Zuheri, Azam Sports.
Klabu ya soka ya Azam FC imefafanua kuhusu taarifa zilizozagaa mitandaoni ambazo zina malengo ya kupotosha jamii na kuchonganisha timu hiyo na Simba Sports Club kuhusiana na basi ambalo walitumia Mbabane Swallows ama basi la Azam FC kuwabeba Mbabane Swallows. Azam FC imesema ni Simba wenyewe walioandika barua kwenda kwao kuomba basi hilo litumike kuwabeba Mbabane ambao ni wapinzani wao katika michuano ya Klabu Bingwa Afrika.
Klabu ya Simba mnamo tarehe 23 ilituandikia barua ambayo inasema yahusu ombi la kutumia basi lako kwa ajili ya timu ya Mbabane Swallows. Tafadhali naomba urejee somo hapo juu. Simba Sports Club inatazamia kupokea timu ya Mbabane Swallows ya Swaziland kwa mchezo nasi kwenye mashindano ya ubingwa wa Afrika. Simba Sports ili kukabidhi ufanisi na taratibu na matayarisho zilizotakiwa na kafu, tunaomba utupatie basi lako ili ilitumiwe na wageni hawa kuanzia Jumatatu ya tarehe 26 mwezi wa 11 2018 mpaka watakapoondoka Ijumaa ya tarehe 30 ya mwezi wa 11 2008. Ni barua ya Simba ambayo imesainiwa na kaimu katibu mkuu wa Simba ambayo imetuandikia sisi Azam Football Club kutuomba kutumia basi letu la Azam Football Club kwa ajili ya wageni wao ambao ni Mbabane Swallows.
Wapenzi wa soka mkoani Rukwa wameuomba uongozi wa timu ya Mbeya City ya jijini Mbeya kutumia uwanja wa Nelson Mandela mjini Sumbawanga kama uwanja wake wa nyumbani kwa ajili ya baadhi ya mechi zake za Ligi Kuu Soka ya Tanzania Bara TPL, zikiwemo za Simba na Yanga, kutokana na timu hizo kuwa na wapenzi wengi wa soka mkoani Rukwa. Sami Kisika ana taarifa zaidi.
Mbeya City ambayo imekuwa ikifanya ziara ya mara kwa mara mkoani Rukwa kiasi cha kujizolea washabiki wengi, huku baadhi ya washabiki wa soka wakiithamini timu hiyo kama timu ya nyumbani na wengine wakidai kuwa wanapoza machungu baada ya kukosa timu ya ligi kuu kwa zaidi ya miaka 20 hivi sasa.
Hata sisi watu tunatamani sana timu kubwa kufika kucheza uwanja wetu wa Nelson Mandela, sababu tuna uwanja mzuri ambao umekidhi vigezo na tunahitaji timu kama kubwa hizo. Tunapotembelea sisi watu tunafurahi sana.
Penda siku moja kama inawezekana timu moja ya Mbeya, eza nani Mbeya City au Prison waje watumie huu uwanja kama vile yani wenyeji, tungefurahi. Rukwa kwa kweli wapenzi wa mpira ni wengi sana, ni wengi sana, na wajaribu siku moja huu uwanja utatapika, utatapika na watapata pesa.
Wapenzi hao wamedai kuwa kwa muda mrefu mkoa wa Rukwa umekuwa ukihangaika kupandisha timu, lakini jitihada zao zimekuwa zikigonga ukuta, hivyo hawana namna katika hilo na badala wake ni kuwaunga mkono majirani zao wa mkoa wa Mbeya.
Tu wa Rukwa kidogo naona changamoto upande wa michezo, si wanatuanguza viongozi kama sisi ambao tunapenda michezo, watu tunajitahidi sana kujitutumua, ila tunakosa company. Labda viongozi tungepata support au.
Kwa upande wao viongozi wa Mbeya City wamesema kuwa jambo hilo linawezekana, lakini linahitaji mjadala wa kina katika management yao.
Linawezekana, hakuna kitu kisichowezekana isipokuwa tu ni arrangement, na then na sisi tulifikiria kitu kama hicho, lakini kila kitu kina utaratibu wake na management kama administration ikikaa mambo yatakuwa vizuri.
Rukwa ina washabiki wengi wa soka na kiu yao ni kuona siku moja ligi kuu inachezwa katika dimba la Nelson Mandela mjini Sumbawanga ambalo lilikuwa likitumiwa na timu yao ya Ujenzi Rukwa miaka hiyo, ambapo mashabiki kutoka katika mikoa jirani ya Katavi, Tabora na mkoa jirani wa Mbala nchini Zambia na Congo DRC hufurika uwanjani pale inapotokea Simba na Yanga wanakuja mkoani Rukwa. Sami Kisika, Azam Sports, Rukwa.
Kiu ya soka bwana, hiyo haiwezi kukatwa na maji, ni soka lenyewe. Licha ya timu za Simba Sports Club na Mtibwa Sugar kupata ushindi mnono katika michezo yao ya shirikisho la soka Afrika CAF, shirikisho la soka Tanzania TFF limezitaka klabu hizo kutobweteka na ushindi huo. Timu za Kalugira ana taarifa zaidi.
Ilianza Mtibwa Sugar kupata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Northern Dynamo ya Shelisheli katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika uliochezwa Jumanne wiki hii kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam. Jumatano hii Simba ikapata ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Mbabane Swallows ya Swaziland katika mechi ya klabu bingwa Afrika. Ushindi wa timu hizo mbili umewafanya baadhi ya mashabiki kuwa na uhakika wa kusonga mbele kwa Simba na Mtibwa Sugar. Lakini mawazo ya mashabiki hao ni tofauti na mtazamo wa mkurugenzi wa ufundi wa TFF Ammy Ninje, ambaye amesisitiza kwamba licha ya ushindi huo, Simba na Mtibwa Sugar hazitakiwi kujilinda katika michezo ya marudiano.
Ukienda na ethics za kudefend, wachezaji tayari wanajua waenda kule kulinda. Sasa wakipata matatizo, yani dakika 45 wamefungwa magoli mawili, watachanganyikiwa. Unaona bwana? Kwa sababu ukienda nchi za watu ukishambulia kwa dakika 15, crowd yote inakuwa quiet. Lakini ukienda ukakaa dakika 2 3 wewe umepark the bus, ile crowd ikichangamka na wao wakichangamka, ni rahisi kupata magoli ya haraka.
Wakati huo huo, Ninje amesema amekutana na kocha mkuu wa timu za taifa Emmanuel Amunike kuzungumza naye mambo mbalimbali ikiwemo nafasi ya kufuzu kwa timu ya taifa Taifa Stars kushiriki kombe la mataifa ya Afrika mwaka 2019 na kutazama mfumo na falsafa ya soka la Tanzania.
Sasa najaribu kutengeneza timu za taifa. Tukiwa na timu ya under 17 lazima kuwa na feeder group. Unaona, kwa hiyo tunajua kabisa wachezaji ambao wasipofanya vizuri kwenye kundi hili wanateremka pale, wanaofanya vizuri kwenye kundi hili wanakwenda kule. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo nataka tuvifanye. Tujaribu kuwa na head of recruitment ambayo nadhani Tanzania hatufanyi hivyo vitu. Kwenye vilabu, kwenye timu ya taifa hatuna mtu ambaye head of recruitment ambao ni mascout. Kwa hiyo nitajaribu kutafuta ambao wachezaji wa zamani wamecheza mpira, kuwaingiza kwenye course, kuwa head of recruitment wanakoishi, kwa sababu majimbo yatakuwa mengi. Kwa hiyo nataka wao vile vile sasa hivi wapate mwamko, waje kujifunza ili tutoke hapa tuliko.
Wakati Simba na Mtibwa Sugar zikishuka uwanjani wiki ijayo Jumanne na Jumatano kucheza mechi za marudiano, Taifa Stars inasubiria hadi Machi mwakani kucheza mechi ya mwisho ya kuwania kufuzu kombe la mataifa ya Afrika. Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Kutokea hapo tunaenda kwenye mapumziko mafupi kisha tutarejea. Tumerejea tena, naitwa Ahmed Abdallah na huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mashindano ya riadha ya Kigamboni Marathon yanatarajiwa kufanyika Desemba 2 mwaka huu, ambapo maandalizi yake yanakwenda vizuri hadi sasa. Tupate taarifa zaidi.
Mwenyekiti kamati ya maandalizi ya Kigamboni Marathon Dimo Debwe Mitiki amesema hadi sasa sehemu ya maandalizi ya mashindano hayo imekaa sawa, huku mambo madogo madogo yakiendelea kuwekwa sawa. Mitiki amezungumzia maandalizi hayo pamoja na urefu wa mbio hizo ambazo zinatarajiwa kuteka hisia za wengi jijini Dar es Salaam.
Mbio yetu mwaka huu tulikuwa na kilomita 42, lakini kutokana na matengenezo ya barabara zetu, kwa hiyo hatutakuwa nayo tena. Tuna kilomita 21 ambayo itaanzia Fun City all the way to Mji Mwema, halafu tunarudi tena Fun City, na tuna kilomita 10 pia ambayo itageuzia Kibada shule, lakini tuna kilomita 5 ambayo itageuzia Mikwambe ama njia panda ya NSSF. Hizi sehemu zote zitakuwa ziko na alama maalum ya watu kuonyesha watageuzia sehemu gani.
Kwa upande wao Fun City Kigamboni, ambako ndio kituo kikuu cha mbio hizo, wenyewe wameonyesha kuwa tayari kwa mashindano hayo.
Fun City tunashukuru sana kwa kuunganishwa na International Marathon. Tunaweza kuwafanya watu nao wakaenjoy pia wakafanya afya zao zikawa njema zaidi. Imetu inspire pia sisi kuweza kushiriki na michezo mingine hata kama sio International 2 Marathon, pia tunaweza kurudisha fadhila zetu kwa wananchi. Tunashukuru sana.
Mbio hizo zitakazoanza mapema asubuhi ya Disemba 2 mwaka huu zinatarajiwa kuvuta idadi kubwa ya wakazi wa Dar es Salaam, ambapo tayari njia zitakazotumiwa zimekwisha kaguliwa tayari kwa mashindano kufanyika.
Zaidi ya wachezaji 75 wanatarajiwa kushiriki mashindano ya gofu ya Waitara Trophy Cup yatakayoanza kesho kwa wachezaji wa kulipwa na kuzinduliwa rasmi Desemba mosi mwaka huu kwenye viwanja vya Lugalo Golf Club. Meneja wa Lugalo Golf Club Luteni Kanali David Luhoga amesema lengo la mashindano hayo ni kumwenzi muasisi wa viwanja vya golf Lugalo.
Lengo kuu la mashindano hayo ni kwa ajili ya kumwenzi muasisi wa uwanja huu au klabu hii ambaye ni Jenerali mstaafu George Mwita Waitara.
Tunafanya kudhamini michezo nchini kwa sababu tunaamini kwamba wanamichezo wanahitaji kukuza vipaji vyao, na watu wa kukuza vipaji ni sisi corporates ambazo tuko katika nchi hii. Tunaamini kwamba wachezaji hawa mwisho wa mchezo wataweza kucheza kwa kujiajiri au kuajiriwa.
Draw ya mashindano nategemea itoke kesho kwa ajili ya main event toka kesho tarehe 30 mchana saa 8. Kwa hiyo tunawakumbusha wachezaji wote ambao watakuja kushiriki mashindano wawe katika hiyo hiyo nidhamu ya golf ya kufuata ratiba ya mchezo inavyosema. Tunategemea kufunga mashindano hayo jioni ya siku ya Jumamosi ambayo ndio siku ya main event.
Maandalizi ya bonanza la Wezesha Tanzania linalotarajiwa kufanyika Desemba 2 mwaka huu katika viwanja vya chuo cha Posta Kijitonyama. Maandalizi hayo yamekamilika kama anavyoeleza mratibu wa pambano hilo Agnes Mgong.
Lengo kubwa ni kuhamasisha watu kushiriki katika kufanya mazoezi mbalimbali ya viungo ili kuwa na afya bora, na kubwa zaidi kuhamasisha jamii kufanya mazoezi pamoja na marafiki zao na watoto na familia kwa ujumla.
Tutashirikiana bonanza hili na viongozi wa jogging katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam, watakuwepo katika bonanza lile.
Sisi tumejipanga kuja kutoa SIM card kwa washiriki wote watakaokuwepo pale bure. Kinachohitajika pale ni kwamba washiriki wote tunawaomba na tunawasihi kwamba wasikose kutembea na vile vitambulisho vyao.
Timu ya Polisi Tanzania inayoshiriki ligi daraja la kwanza Tanzania bara imemchukua kocha Mbwana Makata na msaidizi wake Renatus Shija kwa lengo la kuisaidia timu hiyo kupanda ligi kuu. Kocha huyo ametambulishwa leo jijini Dar es Salaam na mwenyekiti wa timu ya Polisi Tanzania, naibu kamishna wa polisi DCP Charles Mkumbo, wakati wa kikao cha kamati ya utendaji ya timu hiyo, ambapo baada ya kutambulishwa Makata amesema atahakikisha timu hiyo inafanya vizuri na kucheza ligi kuu msimu ujao.
Lengo la watu wote wa polisi wanataka at least timu yao iweze kupanda ligi kuu kama ilivyo Tanzania Prison na Tanzania JKT Tanzania. Cha msingi nitashirikiana nao na kwenda kuangalia mapungufu yako wapi na nini kifanyike ili tuweze kuwa na timu bora ambayo inaweza kuleta ushindani hatimaye kuweza kuvuka kwenye kupanda ligi kuu.
Timu ya mashabiki wa Yanga kata ya Kibirizi katika manispaa ya Kigoma Ujiji imeibuka kidedea kwa kuifunga goli 1-0 timu ya mashabiki wa Simba katika mchezo maalum wa kukabidhi ngao ya utambuzi kwa vyombo vya habari vya Azam TV na Clouds Media katika kukuza michezo nchini, ambapo mchezo ulichezeshwa na mwamuzi mstaafu wa kimataifa Nasor Hamdun na mshindi amezawadiwa jogoo. Jacob Ruvilo alikuwa shuhuda wa mchezo huo.
Hilo ndilo goli lililowapa mashabiki wa Yanga ushindi na kuibuka na jogoo, mchezo ambao ulikuwa na hisia kubwa na vimbwenga bila kujali rika na jinsi. Kisha wenyeviti wa mashabiki wa timu hizi Bitimba Mahuna na Ibrahim Sendwe wakakabidhi ngao hizo na kueleza sababu za kufanya hivyo.
Na sisi tumeamua kufanya hivi kwa sababu gani? Kwamba tumeamua kulipa fadhila kulingana na mchango wao wanayetoa katika michezo Tanzania.
Kwa hiyo naomba kumkabidhi ndugu yangu wa Azam TV.
Kivutio kingine katika mpambano huo ni mwamuzi wa kimataifa mstaafu Nasoro Hamduni aliyechezesha mchezo huo.
Nimefarijika sana. Faraja yangu ni kunithamini.
Kwa sababu ameamua kuanzisha mashindano yao na kuleta furaha yao na burudani yao, na hasa kwa upenzi wao na kunithamini mimi nije niwasimamie.
Tulikuwa tukiteta mambo machache tu na mwamuzi wa kimataifa Nasoro Hamduni ambaye kwa sasa ni mstaafu, na hasa anavyojisikia mwenyewe kuendelea kuwa mwamuzi katika kiwango cha huku mtaani. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam Sports, Kigoma.
Mwamuzi wa darasa la sita shule ya msingi Mkuranga mkoani Pwani amevuta hisia za wakazi wengi wa Mkuranga baada ya kuonyesha umahiri katika kuchezesha mchezo wa soka. Mariam Songoro anakuja na simulizi tamu kuhusiana na kijana huyo.
Kijana huyu amefahamika kwa jina la Richard Michael mwenye umri wa miaka 13, mkazi wa Mkuranga. Amekuwa akiaminiwa na kukabidhiwa kuchezesha michezo mbalimbali ya soka wilayani humo licha ya kuwa na umri mdogo.
Msembe nilichezesha mechi 7, Bungu nilichezesha mechi 7 na hapa nilichezesha mechi kama 3 hapa. Mbagala Zakia nilichezesha mechi 5.
Richard Michael ndoto yake siku moja kuwa mwamuzi mkubwa hapa nchini na nje ya nchi, kitu ambacho kimemfanya kushiriki kozi ya mafunzo ya uamuzi.
Game yoyote ile, Simba na Yanga, Azam, Shooting naweza zote hizo kuchezesha. Ta Barcelona Mungu ipo siku atajalia nitachezesha.
Edward Chinela ni baba mzazi wa Richard Michael, anaungana mkono na jitihada za mwanaye na anatamani siku moja kuona mtoto wake anatimiza ndoto yake kwa kuwa mwamuzi bora wa soka hapa nchini.
Maendeleo ya shule ni mazuri na anaridhisha. Kiufupi alivyo kwenye michezo na shuleni ni hivyo hivyo, na inaweza kusaidia kama tutapata mtu wa kumwendeleza zaidi ya hapo kwenye michezo, atafika mbali kulingana na elimu yake.
Sote tunatambua kuwa michezo ni afya na michezo ni ajira. Hivyo basi wenye dhamana ya michezo wanapaswa kujipanga na kuweka mikakati thabiti ili kuendeleza vipaji na kutambua watoto wenye vipaji badala ya kuwaachia bila kuwaendeleza. Mariam Songoro, Azam Sports, Mkuranga, Pwani.
Timu ya Black Viba imeibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Burkina Faso katika mchezo wa kukamilisha michuano ya ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa ili kuungana na timu zingine 4 kufikia 6 ambazo zitapambana katika fainali ya bingwa mkoa wa Morogoro. Mchezo huo ambao umepigwa kwa dakika 50 hii leo kwenye dimba la Jamhuri Morogoro, ikiwa ni kukamilisha muda mara baada ya vurugu kutokea kwenye mchezo wa kwanza uliopigwa wiki iliyopita katika uwanja Sabasaba mkoani humo. Robert Mayungu kutoka mkoani Morogoro anafafanua zaidi.
Hili ni pambano la kumalizia muda mara baada ya pambano la kwanza kuvunjika dakika ya 40 ya kipindi cha kwanza, huku timu ya Black Viba ilikuwa ikiongoza kwa goli 2, lakini leo wapinzani wao wamefanikiwa kupata goli 1, na nimezungumza na wachezaji na makocha wa timu zote mbili kuhusiana na mchezo huo.
Mchezo mzuri kiujumla, mpira umechezeka, makosa madogo madogo ndio hivyo kwa marefa, linesman, kawaida kwenye mchezo.
Tunaambia mashabiki wa Burkina Faso tuendelee kusupport timu yetu, sababu hii ndio timu yetu, hamna timu nyingine zaidi ya hii. Tunaomba tunataka sisi turudi sehemu ambayo tulitoka pale, ama timu nyingine yote ambayo inaweza kutuzuia katika hatua hiyo tunakuja, tunajiandaa vizuri katika mechi zijazo za sita bora.
Kama ulivyoona matokeo yetu, magoli yetu ambayo tumefunga mpaka sasa ni kwamba katika striking pale kidogo tuna matatizo. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo tutakwenda kufanya mazoezi vizuri, kwa maana ya kupiga msasa ili turekebishe makosa hayo.
Timu yangu ina mapungufu tu madogo madogo, kwa sababu pia tension ya uwanja, maana tulikuwa tunacheza uwanja ulikuwa vumbi, leo tumebadilika, tumecheza uwanja wa majani kidogo imetupa shida. Kwa hiyo tutajitahidi hatua inayofuata, tutajipanga, tutafanya vizuri.
Aidha, nimezungumza na katibu wa chama cha mpira mkoa wa Morogoro MRFA ambaye anabainisha kwa nini mchezo huo umefanyika katika dimba la uwanja wa Jamhuri mkoani hapa.
Mchezo ulivunjika dakika ya 40 kipindi cha kwanza kwa mashabiki wa timu zote mbili kuingia kiwanjani baada ya kuwa magoli yamefungwa na kuweza kuvunja mchezo huo. Baada ya kuwa kamati ya mashindano imetuelekeza, tumeweza kulisimamia hilo, tumeweza kuimarisha ulinzi. Kule uwanja wa Sabasaba hauna uzio, ndio maana umeona kuna tumewaleta huku kwenye uwanja wa uzio.
Kwa matokeo haya ya 2-1, timu zote mbili Burkina Faso na Black Viba zimefuzu kucheza hatua ya sita bora kwa mkoa wa Morogoro. Robert Mayungu, Azam Sports, Morogoro.
Na kutokea huko Morogoro tunakamilisha hivyo mshike mshike viwanjani usiku huu. Nikusii tuendelea kuangalia Azam TV na vipindi vyake. Ulikuwa nami Ahmed Abdallah, nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha. Alamsik.